Breaking news, mtazamaji wangu, kuna habari za huzuni ambazo tunaendelea Breaking news, mtazamaji wangu, kuna habari za huzuni ambazo tunaendelea kuzipokea. Watu 12 wameweza kupoteza maisha yao siku hii ya leo kutokana na ajali mbaya ya chopa ambayo imeweza kufanyika, mtazamaji wangu, siku hii ya leo. Kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji wangu, kuna chopa ambayo imeweza kuanguka vibaya tena zaidi na kuweza kuwaua watu wote wakiwa 12, mtazamaji wangu, siku hii ya leo. Na kabla sijakufahamisha hiyo story kuhusiana na chopa ambayo imeweza kuua watu 12, nataka nikuoneshe, mtazamaji wangu, jambo ambalo limeweza kunishangaza kuhusiana na uhusiano wa William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, pamoja na Wakenya, mtazamaji wangu. Kama vile nilikuwa nimekufahamisha, unafahamu kwamba jana kuna chopa ambayo inaaminika kwamba ilikuwa ni ya William Samoei Ruto ambayo ilikuwa inatoka upande wa Nakuru wakati William Samoei Ruto alikuwa Nakuru. Na mtazamaji wangu, wakati inaondoka, mtazamaji wangu, watu walikuwa wanaona kwamba ni kama imeshindwa kuweza kupaa, ni kama ilikuwa inashindwa kupaa kwa sababu ya hali ya anga vile ilikuwa, kwa sababu kuna kama kulikuwa kunanyesha nyesha hivi. Nadhani kwamba nitakuchezea hiyo video uone. Alafu unashangaa kusikia watu wanasema kwamba ianguke, na hiyo ni chopa ya rais, mtazamaji wangu. Na sijui imefikiaje hapo, mtazamaji wangu, mahali ambapo Wakenya wanaweza kuwish mambo mabaya rais wa jamhuri yao.
Kuja, anguka, anguka na wewe.
So mtazamaji wangu, hao ni Wakenya wanazungumza maneno kama hayo juu ya rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto. Mtazamaji wangu, huko ni Nakuru, mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa jana. Mtazamaji wangu, nimekuambia William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya wiki moja upande wa Mlima Kenya. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na habari ambayo imechapishwa na mtazamaji wangu, NTV inasema kwamba kuna chopa ambayo imeweza kucrash huko Kwale, mtazamaji wangu, mahali ambapo kunajulikana kama Simba area, Kwale County, shortly after takeoff. Na police commander ndio ameweza kuthibitisha maneno ama hiyo habari, na inasemekana kwamba tayari, mtazamaji wangu, watu 12 ambao walikuwa ndani ya hiyo chopa wote wameweza kupoteza maisha yao hapo kwa hapo, mtazamaji wangu, kwa sababu ilianguka na ikaweza kupata moto.
Kumetokea ajali ya ndege katika kaunti ya Kwale. Ndege hiyo ikiwa ni nambari 5YCCA C208 ambayo ilikuwa inatoka kutokea sehemu ya Diani kuelekea Kichwa Tembo katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Ilikuwa na abiria 12 na imepata ajali katika eneo linafahamika kama Tsimba katika kaunti ya Kwale baada ya kuanguka ndege hiyo. Katika baadhi ya picha ambazo zimeweza kuonekana awali ni kwamba iliweza kushika moto. Bado hatujaweza kupata habari zozote kuhusiana na wale waliokuwepo ndani ya ndege hiyo, ila tu tunafahamu kwamba ilikuwa na abiria 12 ikiwa ni pamoja na rubani. Ni ndege ambayo nambari zake ni 5YCCA C20, safari ikiwa ni C208, ilikuwa inatokea sehemu za Diani katika kaunti ya Kwale ikielekea sehemu ya Kichwa Tembo katika mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara, lakini hata haikuweza kufika huko maanake imeanguka katika sehemu linalofahamika kama Tsimba katika kaunti ya Kwale. Narejelea tena kwamba ilikuwa na abiria 12 pamoja na rubani, lakini kufikia sasa hatuwezi tukaeleza bayana kuhusiana na hatima.
Kwa hivyo familia za watu 12 wanaendelea kuomboleza kifo cha watu wao ambao, mtazamaji wangu, wameweza kupoteza maisha yao siku hii ya leo kutokana na ajali ya chopa. Na sijui ni kwa nini recently, mtazamaji wangu, kumekuwa na ajali za ndege sana. Yaani kumekuwa na habari nyingi sana za kuhusu accident, ajali za ndege. Juzi tu kulikuwa na ajali ya ndege tena, mtazamaji wangu, upande wa Mombasa, tena juzi. Yaani imekuwa sasa hivi imekuwa, mtazamaji wangu, karibia kila wiki, kila mwezi tunapata kwamba kuna ajali ya ndege inatokea, na sijajua ni kwa nini hiyo imekuwa recently imekuwa na shida sana. Nadhani kwamba watu ambao wanajua hiyo mambo wanaweza wakatueleza hapo chini ni kwa nini recently tunaona kwamba kuna ajali sana za ndege, mtazamaji wangu. Juzi kuna ingine huko upande wa Mlima Kenya iliangukia nyumba. Kumekuwa na tu stories nyingi sana kuhusu mambo ya chopa, mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya. So kile ambacho kimeweza kunishangaza ni hiyo story ya jana kwamba Wakenya wanaona ndege ya rais ama ndege ambayo inaaminika ilikuwa imebeba rais ikitembea, mtazamaji wangu, kama inataka kushindwa kupaa, alafu wanaanza kuzungumza maneno ambayo ni kama wanataka iweze kurudi chini. Lakini hiyo ni jambo ambalo limeweza kunishangaza sana. Kama imefikia hapo, basi inamaanisha kwamba ukweli ground ya huko Mlima Kenya imekuwa ngumu sana, na ground huko inaonekana kwamba mambo sio mazuri kabisa kwa William Samoei Ruto, na 2027 haitakuwa rahisi kwake kuweza kutangazwa mshindi, mtazamaji wangu, huko vile alifanyiwa mwaka 2022.
Nikueleze, former speaker wa kaunti ya Kisumu. Hii Kisumu County umesema ya kwamba tuna support William Ruto. Nataka nikuambie that we are not supporting President William Samoei Ruto. And these are the reasons, kidogo tu. These are the reasons. Number one, when we went to the road, many youths were killed. On 25th June, over 70 youths were killed. And because of that, we will never support William Ruto. You are killing the people. You cannot kill us and at the same time you want us to lead, you want to lead us.
Asante bingwa, asante. Niko na dakika kidogo.
Of course, he is against Ruto. He is against Ruto. And if he is against Ruto, if God is also against him, we cannot be with him. He has disappointed us. He has betrayed us. He killed our kids with no mercy. He has never given us an answer, and we are supposed to take him home. And we are taking him home. Hata kama in Northeastern amekuwa able to replace 1.8 votes, we don't give a shit. We are taking him home asubuhi saa 4. And if you don't believe it, my friend, this time Kenyans, we have a chance. And this time we have a way to take Ruto home. And he's going home. This 2027, we are not going to save people from their crimes. We are not going to save them from going to police station or anything. We are going to vote in president. We are not going to vote in another things ambazo tunazita sympathy vote. Ruto, we don't want him. Ruto is going home, either you believe it or not.
So mtazamaji, hiyo inaonyesha kwamba mwaka wa 2027 haitakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kuweza kushinda kiti cha urais kwa awamu ya pili, na hii huenda ikawa mara ya kwanza William Samoei Ruto kuvunja historia ya Kenya, rais wa Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake, kwa sababu hakuna rais wa Kenya ambaye amewahi kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Ukianzia na Kenyatta, Moi, Uhuru, Kibaki, wote wamekuwa na term mbili na kuendelea, lakini William Samoei Ruto huenda akawa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja pekee yake, kwa sababu ya vile inaonekana Wakenya hawana imani na hawamtaki kabisa William Samoei Ruto. Lakini ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi.